Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na usajili katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club, usiache kugonga like hapo chini, mpenzi mtazamaji. Fahamu tumeweza kushuhudia katika siku za karibuni golikipa namba moja na tishio kwa nchi ya Tanzania aliyefanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Aishi Salum Manula, kuna uwezekano mkubwa katika dirisha kubwa la usajili kuondoka katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia vilabu kama Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini basi wameweza kuonyesha nia ya kumsajili golikipa huyo, na kwa upande wa Simba wapo tayari kumuuza golikipa huyo kwa sababu wanaamini kiwango alichokionyesha basi anastahili kwenda kutafuta makazi katika nchi nyingine. Ambapo maneno haya aliweza kuthibitisha Haji Sunday Manara. Kwa upande wake aliweza kusema kwamba mchezaji mzuri basi kama timu ikifika dau ambalo wanalihitaji basi wapo tayari kumwachia, kwa sababu mchezaji hana guarantee, siku yoyote anaweza akawa sawa na siku nyingine asiwe sawa. Kwa hiyo ikitokea timu ikafikia dau basi watamuuza, na asilimia za Manula kubaki katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni chache sana. Sasa unavyoambiwa mrisi wa Aishi Salum Manula ni golikipa wa timu ya soka ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Metacha Mnata. Ifahamike kuna taarifa zilikuwa zikisambaa zikisema kwamba Metacha Mnata ameondoka katika kikosi cha Yanga, na yeye mwenyewe alikupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti ujumbe na kuandika kwamba anaitakia klabu ya soka ya Yanga mafanikio mema, na kwa upande alifurahia mafanikio katika kipindi ambacho waliweza kukaa katika klabu ya Yanga. Sasa story iliyopo ni kwamba golikipa Metacha Mnata ndiye anayetajwa kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club kwenda kuchukua nafasi ya Aishi Salum Manula ambaye mwishoni mwa msimu huenda akatimka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Golikipa Aishi Manula ni moja ya magolikipa ambao tunaona kwa sasa wanafanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Yanga. Kwa sasa tunaona ni moja ya magolikipa ambao kwa sasa kwa upande wa Yanga hata katika listi ambayo iliweza kutoka basi inavyosemekana kwamba Yanga watavunja naye mkataba mwishoni mwa msimu huu, na ifahamike kwamba kama akivunja mkataba basi timu ya soka ya Simba ndiyo inayotajwa kumsajili golikipa huyu tishio katika kikosi cha Yanga na timu ya taifa ya Tanzania. Ifahamike Metacha Mnata aliweza kujiunga na timu ya soka ya Yanga akitokea Mbao na ni moja ya magolikipa ambao ameweza kuonyesha kiwango safi chini ya kocha Cedric Kaze, bila kusahau kocha wa sasa Juma Mwambusi. Lakini mpaka sasa tunavyoongea Metacha Mnata hajabahatika kucheza mchezo hata mmoja tokea ligi isimame, na mchezo wake wa mwisho kucheza alicheza kule jijini Arusha ambapo Yanga waliweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa sasa golikipa anayeaminiwa ni golikipa wa nchi ya Kenya Faruk Shikalo. Na ukiangalia katika mchezo wa mwisho uliopita ambapo Yanga aliweza kutoa sare ya 1-1 na KMC, golikipa alidaka ni Faruk Shikalo na Metacha hakuwa hata sehemu ya sabu, lakini huenda alikosa mchezo huo kutokana na matatizo ambayo aliweza kuyapata. Tulimshuhudia Metacha Mnata aliweza kufiwa na mwanae kwa upande mwingine, lakini ndio hivyo, story iliyopo ni kwamba golikipa Metacha Mnata kwa sasa atasajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club kwenda kujiunga na Wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba, dondosha maoni yako kwa upande wako. Je, usajili wa Metacha Mnata katika kikosi cha Simba Sports Club, je, utakuwa ni usajili sahihi ama aendelee kubaki Aishi Manula? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.